Dr. Yong Kim, Rais wa Benki ya Dunia, na mwishoni kabisa atamkaribisha Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kuzungumza na Watanzania. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jim Kim, Rais wa Benki ya Dunia, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi mlioko hapa, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, Bibi Bella Abad, Country Director, Benki ya Dunia, makatibu wakuu mlioko hapa, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa mlioko hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Mheshimiwa Rais, awali ya yote ninaomba nikushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya juu, yani interchange, katika makutano ya barabara ya Morogoro, Nelson Mandela, Sam Nujoma katika eneo hili la Ubungo. Mheshimiwa Rais, kabla sijakukaribisha ili uongee na wananchi waliohudhuria sherehe hii, napenda nichukue fursa hii kutoa maelezo mafupi sana kuhusu mradi huu. Tukio hili la uzinduzi wa ujenzi wa barabara za juu katika makutano ya Ubungo ni tukio linalosubiriwa kwa hamu kubwa na wananchi wote wa Dar es Salaam kutokana na changamoto kubwa ya foleni hapa Dar es Salaam. Ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka barabara ya Morogoro. Hata hivyo, kutokana na wingi wa magari, makutano ya Ubungo yanaendelea kuonekana kuwa kikwazo kikubwa kwa ufanisi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka. Ujenzi una lengo la kuondoa kikwazo hiki. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara za juu katika makutano ya Ubungo unatazamiwa kugharimu shilingi za Kitanzania bilioni 188.71, ambapo shilingi bilioni 177.429 ni za ujenzi na shilingi takriban bilioni 9 ni za usanifu na usimamizi, na shilingi bilioni 1.985 ni fedha za fidia kwa wakazi ambao wanaathirika na ujenzi wa miundombinu ya mradi huu. Gharama za usanifu, usimamizi na ujenzi zililipwa kwa mkopo kutoka Benki ya Dunia na gharama za fidia zimelipwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa serikali ya awamu ya tano unayoongoza kwa juhudi unazozifanya kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo katika kupunguza kero ya msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Mradi wa mabasi yaendayo haraka awamu ya kwanza, ambao pia umefadhiliwa na Benki ya Dunia, umeleta mageuzo makubwa katika usafiri katika jiji letu la Dar es Salaam. Tunaishukuru sana Mheshimiwa Rais, Benki ya Dunia kwa ufadhili wake huo. Tunatambua mipango iliyopo ya ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya pili, ya tatu, ya nne na hatimaye awamu ya tano na sita. Tunatumaini mipango hiyo ikitekelezwa, suala la msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam itakuwa historia. Mheshimiwa Rais, Benki ya Dunia imefadhili miradi mingine mingi hapa nchini. Miradi mingine ambayo imetekelezwa au inaendelea kutekelezwa na serikali kwa ushirikiano na Benki ya Dunia hivi karibuni ni pamoja na mradi wa kwanza ni mradi wa Central Transport Corridor Project. Mradi wa pili ni mradi wa Second Central Transport Corridor Project. Mradi wa tatu ni mradi wa Transport Sector Support Project na mradi wa nne ni Southern African Trade and Transport Facilitation Project na mradi wa tano ni Dar es Salaam Urban Transport Project. Mheshimiwa Rais, napenda nikuhakikishie kuwa Wizara yangu kupitia TANROADS tutasimamia vyema mkandarasi huyu ili kuhakikisha kwamba anajenga barabara za juu kwa viwango kama vilivyoelekezwa kwenye mkataba. Aidha, kwa kuwa wakazi wa Dar es Salaam walisubiri kwa muda mrefu, tutamsimamia na tutamhimiza mkandarasi huyu afanye kazi usiku na mchana ili aweze kupunguza muda wa miezi 30 kama ilivyowekwa kwenye mkataba. Pia ninatoa wito kwa wakazi wa Dar es Salaam na maeneo ya jirani kutumia fursa ya mradi huu ili kujipatia ajira. Tunatoa maelekezo kwa mkandarasi wa mradi huu ili kutoa kipaumbele kuwapatia ajira wakazi wa maeneo haya. Tunatoa wito kwa wote ambao watapata fursa ya ajira kwenye mradi huu wawe ni wachapakazi, wafanye kazi kwa uadilifu na kwa bidii kubwa sana. Mheshimiwa Rais, kama tulivyoambiwa na majukumu manne. La kwanza ni kutoa hii hotuba ndogo, la pili kuwakaribisha Waziri wa Fedha na Country Director World Bank kuja kuweka saini, na ya tatu ni kumkaribisha Rais wa Benki ya Dunia aje kuhutubia, na mwisho ni kukaribisha wewe mwenyewe. Your Excellencies, ladies and gentlemen, I have got four functions today. The first function is to deliver my speech, that I have done it. The second function is to invite the Minister of Finance and Country Director to sign or for putting a signature for our project. And the third function will be to introduce the World Bank to deliver his speech, and finally to invite His Excellency Dr. John Pombe Magufuli to deliver his speech. Mheshimiwa Rais, sasa nachukua fursa hii kualika Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Dr. Mpango na Country Director waje sasa waanze kufanya hiyo ya kuweka saini mikataba mitatu. Mkataba wa mwanzo ni kuhusu uboreshaji wa usafiri katika jiji la Dar es Salaam. Mkataba wa pili ni kuhusu maji, na mkataba wa tatu ni kubadilisha au kuboresha miji yetu mbalimbali hapa Tanzania. Mheshimiwa Waziri na Bibela, karibuni sana.